Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
Nataka kuchukua nafasi hii tuweze kukaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Haron aweze kuja atupatie kile Bwana amempatia kwa ajili yetu siku ya leo. So I want us to stand on our feet, put our hands together as we welcome the servant of God to come and share the word with us. Karibu sana mtumishi, utupatie kile Bwana amekupa kwa ajili yetu siku ya leo, na Bwana akubariki sana. Amen. Karibu sana. God bless you. Asante.
Amen. Amen. Acheni tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unadumisha. Asante sana kwa sababu ya kutupatia wakati mwingine Bwana tusikie neno lako. Naomba Bwana katika jina la Yesu, dakika ambazo zimesalia, Mungu wetu unene pamoja nasi. Nena na kila mmoja wetu kwa sauti ambayo kila mmoja wetu ataielewa. Wacha neno lako Bwana likawe na manufaa mengi katika maisha yetu. Naomba Bwana utupatie msingi ambao Bwana tutaweza jengea maisha yetu, ili Mungu unapotuangalia maisha yetu Bwana akupendeze. Wewe ni Mungu wetu, bariki kila mmoja wetu, hata wale ambao wanatazama kwa mtandao Jehova Bwana tunawakumbuka. Naomba Bwana hata wao pia wabariki na watende mema. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kila mtu aseme amen. Asanteni sana. So siku ya leo nashukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wake, na najua ya kwamba Mungu ameendelea kutendea mwema. Mwaka huu kama kanisa letu nashukuru Bwana kwa sababu Mungu huwa haachilii neno lake, Mungu huwa haachilii mtazamo wake kwa watu wake na akakosa kufuatiliza ama kufuatilia hilo neno lake ili alitende. Bwana asifiwe sana. Mimi nina ushuhuda ya kwamba mwaka huu Mungu ashaanza kusukuma watu mbele. Bwana asifiwe sana. This is our year of what? Divine advancement. Bwana asifiwe sana. Na mimi kuna watu nimeona Mungu akiwasukuma mbele, na saa hii bado ni mwezi wa tatu. Amen. We just declared 2 months ago and I'm seeing God advancing his people. Amen. So kwa hivyo usikubali kuachwa nyuma. Mungu wetu ni mwaminifu na anaweza kutenda lile ambayo ameahidi. Siku ya leo kwa mtazamo tu nataka niendeleze what we shared last 2 Sundays ago, na nataka nitahubiri kwa topic ambayo nitakuwa mwalimu zaidi siku ya leo as the Lord is going to help me. The title of the message today ni Trust the Process. God is at work. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba amini taratibu za Bwana, Mungu bado anafanya kazi ama yuko kazini. Trust the process. God is at work. Amen. Siwaambie jirani yako, trust the process. God is at work. Amen. Na nitasema tutajifunza na life ya mmoja ambaye Mungu alitembea na yeye, na huyu ni Ibrahimu. Kama vile tulimalizia last time, nikasema kwamba kuna watu wengi Mungu alijenga maisha yao, lakini huyu mmoja ana tofauti kwa sababu yeye ndiye baba wa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Na yeye hata akiwa baba wa imani, ilifika wakati akiwa katika process, inafika wakati ana doubt Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini niko hapa kuku encourage, niko hapa kukutia moyo mpendwa, don't give up. Trust the process. God is still at work. Bwana asifiwe sana. From east I summon a bird of prey, from a far-off land a man to fulfill my purpose. What I have said, that I will bring about. What I have planned, that I will do. Turudie the last part. What I have said, that I will bring about. What I have planned, that I will do. One more time. What I have said, that I will bring about. What I have planned, that I will do. Hallelujah. This is God. When he was talking to the children of Israel through the prophet Isaiah, akakuwa akiwa challenge because they had left the ways of the Lord. Na akaanza kuwaambia ya kwamba I am the one ambaye amewashikilia kutoka mzaliwe. From the time of your birth, I have carried you since you were born. Verse 4 anawaambia hivi wana wa Israeli, even to your old age, hallelujah, even to your old age and gray hairs, I am he. I am he who will sustain you. I have made you and will carry you. I will sustain you and I will rescue you. Praise be to God. Tell your neighbor, trust the process. God is at work. Wapendwa, at times katika maisha haya ambayo tunaishi, when God has spoken to us, when God has revealed our future, wakati Mungu amefunulia siku zetu za usoni vile zitakuwa, wakati Mungu ametuita na wakati Mungu ametunenea, tukianza hii safari ya imani, inabidi sometimes Mungu atukumbushe yeye ni nani. Na hapa katika kitabu cha Isaia, Mungu akinena wana wa Israeli anawakumbusha, anawaambia hata kama sasa mmepotea, mmeondoka katika njia zangu, bado mimi niko kazini. I will restore you, I will rescue you. I am the Lord. Alafu pia pale anawaambia ya kwamba kuna mambo ambayo nimepanga. What I have planned to do, I will do. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ndiposa akapatana na mtumishi wa Mungu Abrahamu akiwa kule kwao Haran. Mungu akamtokea akamwambia, achana na watu wenu, tunaanza safari na wewe, chukua jamii yako, uache watu wenu, uende mahali ambapo nitakupeleka. Abrahamu akaamini Mungu, akachukua hii safari na akaendelea. What was he acting upon? He was acting upon the word of the Lord. Bwana asifiwe sana. Aliposikia neno la Bwana, Abrahamu akaamini na akaanza safari. Akachukua watu wake wakaanza kwenda Kanani. Na Biblia inaniambia ya kwamba they arrived at Canaan. Lakini walipofika pale bado Canaan kulikuwa na Wakanani. Na Mungu alipofika pale, God spoke another word. Akamwambia, to your offspring I am going to give you this land. How old was Abraham? Abraham was 75 years old. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, how old are you? Bwana asifiwe sana. Abrahamu alikuwa miaka ngapi? 75. Na Mungu ameanza kumnenea mambo makuu ya divine advancement. Hallelujah. Aliangalia huyu jamaa akaona huyu jamaa hana mtoto, lakini akajua ya kwamba mimi niko na plan. So Abrahamu ameanza haya. Lakini tukiendelea mbele unapata ya kwamba Mungu akamwambia you have to separate yourself from Lot. Na wakaachana. Ukifika mstari wa 10, ukifika chapter 15 unapata Ibrahimu anamkumbusha Bwana. Anamwambia ya kwamba Mungu akamtokea tena akamwambia bado mimi nitakubariki. Lakini Ibrahimu akasikiza Mungu, akamsikiza Mungu, akaambia Mungu hapana, utanibariki vipi na bado mimi haujanipatia mtoto? Hallelujah. We serve God who is able to do what man cannot do. Amen. If he has planned to do it, he is ready to do it. Bwana asifiwe sana. If he has planned to do it, he is able to do it. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. So if God had planned to do this, he was committed to doing it. Akamwambia Ibrahimu, usiogope. Kwa sababu ya nini? Mimi yule ambaye atakurithi ni mtoto wako. Na Mungu akampatia challenge, akamwambia ya kwamba hii story yote mnaelewa. I'm leading you somewhere. Akafika mahali akamwambia, toka nje, uhesabu nyota, count all the stars. If you can count them, kama utaweza kuhesabu, hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Anaongea na nani? Ibrahimu. Ako miaka ngapi? Ako na mtoto, hana mtoto? Mkumbuke Isaiah. Mungu anasema aje? What I have planned to do, I will do it. Bwana asifiwe sana. What I have planned to do, I will do it. Remember, God is not controlled by time. Bwana asifiwe sana. God is not controlled by time. Mungu haishi katika wakati. Si kama nipata. God does not grow old. Bwana asifiwe. Imagine kutoka wakati dunia iliumbwa, Mungu hajaizeeka hata siku moja. Biblia inaniambia he is the same yesterday, today and forever. It is only me and you ambao tumewekwa kwa time. God does not grow old. So if Abraham is 75 years, God who does not grow old is not worried. He operates outside time. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anapokunenea maono, wewe ambaye unaishi katika hii dunia, unaishi katika msimu Mungu amekupatia, because before you were born, Mungu alicount siku zote utaishi hapa duniani na akakuweka. Bwana asifiwe sana. And this God who operates outside time, he intervenes na maisha ya wanadamu ambao wanaishi katika muda. So hapa Ibrahimu amekaa kidogo, anauliza Mungu, ni ukweli umenipatia mali, ni ukweli Mungu umeendelea kunibariki, lakini nitarithiwa na nani? Na hapo Mungu ndiye anamwambiaje? Usiogope Ibrahimu, I am your shield, your very great reward. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea vizuri. Ikafika wakati ukienda, you go to other chapter, chapter 16. Wamekaa miaka 10. Mungu alinena hakunena? Mungu alinena hakunena? Alinena chapter 12. Akawaambia nitakubariki. To your offspring I'm going to give this land. If you go to chapter 16, Hagai, si Hagai, Sarah amekaa, anaona huyu Mungu miaka 10 imeisha. Hakuna kitu naona. Akaambia Ibrahimu, fanya hivi, nitakupatia kijakazi wangu ili at least you fulfill what God said. Hallelujah. Wapendwa, I want to tell you, you need to trust the process. When the Lord is working in your life, when the Lord is working in your life, you need to trust the process. When I was thinking about this message, what the Lord dropped in my spirit ilikuwa hivi, ya kwamba Ibrahimu katika mstari wa 12, Mungu amedeclare a blessing upon him. Abraham is already blessed. But the way he is living, amebarikiwa tayari. Lakini vile anaishi hajakaa mtu amebarikiwa. Sijui kama ushafika katika hiyo hali. Umebeba neno la ahadi la Bwana. You know my future shall be great. You know my tomorrow shall be greater than yesterday. Lakini ukiwa leo unaona ni kama jana tu. Sijui kama ushafika hiyo level katika maisha yako, unaona ni ukweli, you are carrying a promise of God. Ahadi ya Bwana Mungu amekupatia, lakini vile ambavyo siku zinasonga, vile ambavyo miaka inasonga, unaona ni kama haukusikia vizuri. Sijui kama kuna mtu naongea na yeye siku ya leo kanisani. Bwana asifiwe sana. I have good news for you. If the Lord said it, he is at work to fulfill it. Isaya inatuambia ya kwamba mimi nilikujua kutoka wakati ulipozaliwa nikakubeba. Hallelujah.
Na hata sasa, hata uzeeni wako, mimi bado nitaendelea kukubeba. Yale ambayo nimepanga, I will still fulfill it. Ibrahimu ako 85 years sasa, akaanguka kwa mtego na akapata kijana. Biblia inaniambia kwamba akapata Ishmaeli. Wakati Ishmaeli alizaliwa, Ibrahimu was 86 years. Bwana asifiwe sana. 8 ngapi? 86 years. Ambia jirani yako, trust the process. God is still at work. Wajua kitambo nilikuwa nafikiria ya kwamba ni Sara tu alicheka. Bwana asifiwe sana. Lakini nikifanya hii study nilikumbuka kuna wakati Mungu na Abrahamu wanaongea. Amepita 86 years. Mungu anamkumbusha, anamwambia bado utapata mtoto. Ibrahimu alisikia hiyo akaanguka chini. Akaambia Mungu, hii haiwezekani. Na haiwezekani kwa nini? Let me take you to that scripture. Kwa sababu saa hii Mungu anamnenea Ibrahimu, saa hiyo miaka imesonga. Bwana asifiwe sana. When God is at work, when God is at work, don't think your limitation of time ndio imemcover Mungu. Unajua sana sana sisi tunaona tunachelewa. Bwana asifiwe sana. Sana sana sisi wanadamu tunaona nini, tunafanya nini? Tunachelewa. Lakini Mungu wetu hata akikuja ukiwa 100 years, he is still on time. Bwana asifiwe sana. He is still on time. Wacha tusome tena. Biblia inasema hivi. Now, sikiza hii. Niliwaambia tutasoma sana, nitaelewa, nitapatia historia ya Ibrahimu, alafu tuweze kusomezana pale. I want us to project Genesis 17. Genesis 17. Tumetoka 12. Mungu amesema nitakubariki. Hebu tusome 17 verse 1. 17 verse 1, Biblia inasemaje? When Abraham was 99 years old. Situfike pale, nataka tusome pamoja. Tusome pamoja. Hallelujah. Okay, let's read together. Want to start? Amen. After how many, akusanya kwa miaka ngapi? Na tulianza akiwa miaka ngapi? Trust the process. Trust the process. God is at work. Maisha yako yanaweza onekana kama haya move sana, but the question is, uko na neno la Bwana? Kama Mungu kuna neno amelinena. Nimewaambia hapa siku mingi ya kwamba God watches over his word. Mungu anatazama neno lake ili alitimize. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sikia, twende verse 11. Verse 11, ngoja niwasomee tu tuendelee haraka. Pale Mungu alimkumbusha maagano, akamkumbusha vile tambariki. Verse 15, twende 15. 15 pia Mungu akanena kuhusu Sarai, akasema, God also said to Abraham, as for Sarai your wife, you are no longer to call her Sarai, her name will be Sarah. Aha, verse 16, I will bless her and will surely give you a son by her. I will bless her so that she will be the mother of nations. Kings of people will come from her. Angalia verse 17, Abraham venye alisikia ati Sara atapata mtoto. Tuangalie 17. 17, Biblia inasema hivi, Abraham fell face down. Ibrahim amesikia story, ako 99 years. He fell face down. He laughed and said to himself, will a son be born to a man 100 years old? Will Sarah bear a child at the age of 90? Hallelujah. Trust the process. God is still at work. Mungu alinena akiwa 75 years. Wameng'ang'ana, wamepata plan B. Bado Mungu amefika ako 99, lakini Mungu anamkumbusha bado Sarai atapata mtoto. What am I saying?
God is telling us today he has a plan. Kile ambacho Mungu amepanga, kama vile Isaiah ametuambia, God is committed to doing it. Bwana asifiwe sana. Just trust the process. Know that God is at work behind the scene. Nikifikiria hivi nikatafakari, nikaona mbio zetu za maisha, mbio zetu za maisha, kila mtu ako na path, everybody has a path ambayo anakimbia mbio yake. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wataanza kuonekana kama wana achieve their achievements mapema, lakini kumbuka yeye anakimbia mbio yake. Bwana asifiwe sana. Therefore do not be discouraged. Therefore do not give up. Just know if the Lord spoke to you, if the Lord declared it to you, he is watching over his word to perform it. Miaka 25 imekwisha. Bado Mungu anasemaje? My word is still valid. Vile ambavyo nilikuahidi nitatenda. Nataka tuwe tukimalizia. Tukiingia pale, nataka twende pale verse chapter 21. 21. Nataka tusome tu mstari wa 5 and then we discuss. Verse 21, Biblia inasema, chapter 21 Biblia inasema hivi. Ngoja nisome tu. 21 verse 5, Bible says, Abraham was 100 years old when his son Isaac was born to him. Verse 6, Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. And she added, who would have said to Abraham that Sarah will nurse children? Yet I have borne him a son at his old age. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Kuna wakati unaweza fikiria ya kwamba you are running out of time. In this season of life, it could be something that you're doing, but you might think that you are running out of time. The message I have for you is that if the Lord led you, kama Mungu alikuongoza kwa hilo jambo, kama Mungu alikuongoza kwa hiyo project, kama Mungu alikuongoza kwa whatever you are doing, He is watching over you. You are not late, mpendwa. Do not compromise. Trust the process of God. He is working behind the scene. Bwana asifiwe sana. Trust the process. God is at work. Na ndiposa kuna swali moja Mungu aliuliza. Kuna swali moja Mungu aliuliza. Na ningetaka tuangalie hii. Verse 18 verse 13. 18 verse 13. Biblia inasema hivi, the Lord said to Abraham, why did Sarah laugh and say, will I really have a child now that I'm old? Verse 14. Mungu anasema hivi, is there anything too hard for the Lord? Je, kuna jambo gani nzito kwa Mungu huyu wetu? Wapendwa, nanena hili neno nikijua ya kwamba kuna watu wanatembea hapa. You know you carry greatness in you. You know you are already blessed, but your outside appearance, your outside life does not look like what God has defined you to be. Bwana asifiwe sana. I'm speaking to men and women who know they are carrying a promise given by God in their lives. Men and women wanajua ya kwamba kuna hili jambo Mungu amenena katika maisha yangu, lakini tukikuangalia hivi tunaona kama haijatendeka. I came to encourage you today. Trust the process. God is working behind the scene. Kama Mungu anaendelea kufanya kazi, don't worry about time. Kwa sababu huyu Mungu ambaye alikupatia hii ahadi, he operates outside time. Just trust the process. He who is working, he is able to watch over his word and he is able to perform it. Bwana asifiwe sana. Je, tunaweza jifunza mambo mangapi kwa historia ya Ibrahimu? And God is asking Sarai, anauliza, mbona Sara anacheka?
Kuna jambo gani ngumu kwangu mimi Mungu? Wapendwa, at times we doubt God. Wapendwa, at times we go out of the plan of God because we have given up on God. At times tunaweza kaa tuone kama tunachelewa, lakini wapendwa, nataka nikuambie hivi, God is able to give you speed. Bwana asifiwe sana. God is able to give you what? Speed. If you think you have wasted time, God is able to recover time for you. God is able to restore. Mungu anaweza rejesha anything you think that you have lost. But only be faithful. Wapendwa, kuwa tu mwaminifu mbele zake Bwana. If he has promised you, just know that he is working behind the scene to fulfill it. Trust the process. Trust the process. Mungu yuko kazini. Ningetaka tujifunze mambo matatu. Ya kwanza, you need to keep believing what he has promised you. Bwana asifiwe sana. Hata sisi kama kanisa wapendwa, kuna mambo mengi Mungu ametunenea. Kuna mambo mengi Mungu amenenea mchungaji wetu. Kuna mambo mengi tumepanga hata siku ambazo zinakuja. One thing we know is that God is going to fulfill it in his time. Bwana asifiwe sana. But what we must do, lazima tufanye lile ambalo Mungu ametuitia saa hii. The second thing, you need to keep trusting that he will deliver his promise. Amini ya kwamba Mungu ataweka ahadi yake. Ya pili, continue trusting upon him that he'll deliver his promise. Na ya tatu, you need to keep doing what you must do. Na hiyo ni muhimu. You must keep doing what you must do. Bwana asifiwe sana. Nataka niwafunze jambo before tumalize. Wakati mambo iko very dark, when things are so dark, kuna watu wanasema aje? There is light where? Wanasema wapi? There is light at the end of the tunnel. Na hiyo ni mzuri because it keeps, inakupatia hamu ya kuendelea kuishi. Lakini ngoja nikwambie kuna hatari. Hata kama kuna light at the end of the tunnel, mpendwa, lazima uendelee kufanya yale mambo lazima ufanye. Kuna wengine wakiwa kwa ile dark tunnel wanapata kitu inaitwa tunnel vision, and that's a dangerous place to be. Bwana asifiwe sana. When you see the light at the end of the tunnel, kuna wengine wana focus on the light hapo mbele and they quickly scramble towards the light. Wanapokimbia huko, pengine kuna obstacles huku karibu. Bwana asifiwe sana. So what happens? If you chase the light at the end of the tunnel, what happens? You don't do what you must do. Ukiwa na tunnel vision, unakimbilia what is at the end. You don't care what is at the present. Bwana asifiwe sana. You don't care what is at the present. It is not bad to see light at the end of the tunnel. It is okay. But you must be careful. Lazima ukuwe mwangalifu where you are standing. As you chase that light, you must take a step at a time. You must take a step at a time. Usiharakishe. Wale watu ambao wameondoka katika imani, wale watu ambao wameanguka kutoka kwa imani, ni watu ambao walikimbia walipofikiria Mungu amechelewa. Nataka kuwatia moyo niwaambie vipi? God is still at work. Trust the process. Trust the process. Please don't give up on God. Please. Usione kama umechelewa uondoke katika njia za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna hiyo project unaona kama haitaisha. I'm telling you itaisha. Bwana asifiwe sana. There is that which you have been dreaming and desiring God for. It is surely going to come. Kwa sababu huyu ambaye aliahidi, he is well able to do it. Na ndiposa Isaiah anatukumbusha, anatuambia aje? Anatuambia ya kwamba even at your old age and gray hairs, I am he who will sustain you. Huyu Mungu hata katika uzeeni, yeye tu ndiye Bwana ambaye atakubeba. Yeye ndiye ametuumba, yeye ndiye atatubeba, yeye ndiye atatusustain. He is a God who is going to rescue us. Na 11 inasema kwamba what I have said that I will bring about, what I have planned that I will do. Na ndiposa wapendwa, lazima kila mmoja wetu tuingie katika plani ya Bwana. Wanapenda sana Jeremiah 29:11 ambayo inasema, Mungu anasema, for I know the plans I have for you, declares the Lord. But the question is, do you know that plan yourself? God anasemaje? I know the plan I have for you. But do you know it? Do you know the plan God has for your life? Mpendwa, tukue marafiki na Bwana, kwa sababu Mungu atuambia kwamba the secret things, haleluya, mambo ambayo yamefichika ni ya nani? Ni ya Mungu. But the things which are revealed, yale ambayo yamefunuliwa kwetu, they belong to us and our children, children. Kama ukweli kabisa haujui plani ya Mungu, karibia Mungu umuulize, what is your plan for me? Kwa sababu ukishika ile plan, whatever we are preaching today, it is going to take effect in your life. Because you need to trust God during the journey. You need to trust Him during the journey. You need to trust Him during the journey. You need to know, even if I don't feel like it, He is still working behind the scene. Even if I don't see it, He is still working behind the scene. Trust the process. God is at work. Sarai hakukubaliana na process. Sarai alifika mahali akaona utaratibu wa Mungu hau make sense, mpaka akaambia Abraham, fanya mpango. I want to tell you, my brother, my sister, usifike hicho kiwango. Mungu, wakati Sarai alicheka, Mungu alimtoka akamuuliza, mbona Sarai anacheka? Is there anything too hard for me? Hilo ndilo swali Mungu anatuuliza siku ya leo. Je, kuna jambo gani ngumu kwangu? Miaka ni 100 kwa Ibrahimu, miaka ni 90, Sara ako na miaka 90. Lakini huyu Mungu ambaye anaumba from nothing, he is able even to make them procreate. Na Biblia imerekodi ya kwamba kizazi cha Israel kilitoka kwa hawa jamaa. Husband alikuwa miaka ngapi? 100. Wife alikuwa miaka ngapi? 90. It breaks all logic and science, but God is able to do it. What am I telling you, church, today? Je, nawaambia nini siku ya leo kanisa? Mungu anapofanya mambo katika maisha ya kila mwanadamu na katika kila Mkristo, ako na mpango wake. Na sometimes we do not trust the process. Wale ambao ni vijana, inafika level unasema mimi nitaolewa nikiwa ama nitaoa nikiwa 25 years. Lakini inafika level unaanza kuona kama umechelewa. Bwana asifiwe sana. Na wengine mtu anachukua yule ambaye atapata ili aingie kwa hiyo title. I want to tell you, church, today, trust God. Kama alikunenea, he is able to deliver it. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tusimame kwa miguu yetu. If God said it, if God said it, he is able to do it for us. Na sijui ni mambo gani hayo katika ile utaratibu wa Mungu. Sijui ni mambo gani hayo Mungu alikunenea miaka mingi. Na sasa hivi ukiangalia katika utimilifu wa wakati ama nyakati, unaona kama bado yamekwama ama bado hayajatimia. I came to encourage you. If the Lord declared you are blessed, you may not look blessed, but that does not change the fact. Asante Mungu wetu. Baba, utatenda. Hata kama imechukua muda, Jehova Bwana, najua utatenda. Ningetaka kila mmoja wetu inue mikono yetu juu, twende mbele za Bwana. Nataka tukiri ya kwamba hata yale mambo Mungu bado hajatenda kwa kanisa letu, ya kwamba Bwana atayatenda. Ni kweli ya kwamba tuna maono ya kuwa PEFA Church Kasarani shall be an international church. Bwana utatenda. Inue sauti yako kwa Bwana, mwambie hata sasa Bwana tunaamini.
Ambia Bwana hata sasa, Bwana tunaamini yale ambayo Mungu umenena, yale ambayo Bwana umepromise, yale ambayo Bwana umeahidi, Jehova utayatenda. Tunapofanya hivyo, inua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana, unajua yale ambayo Bwana umeniahidi katika maisha yangu, unajua utayatenda. Inua tu sauti yako ukiri kwa Bwana, umwambie nakiri ya kwamba Bwana utayatenda, hata kama yamechukua muda, hata kama inaonekana kuna delay. Hallelujah. Oh Bwana, you are not controlled by time. Wewe Bwana ni Alpha na Omega, wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Wewe ndiye Bwana unaita mambo yasiyo kama yalivyo Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunajua Bwana utatenda. Tunajua Bwana utatenda. Inaweza kuwa ni kazi umekuwa ukingojea miaka mingi, inaweza kuwa ni biashara umekuwa ukitamani iendelee miaka mingi. Nataka umwambie Bwana, najua I will trust the process. Ambia Bwana bado nitakuamini. Ambia Bwana bado nitakuamini. Kama ulitendea Ibrahimu na Sara, hata mimi Bwana utanitendea. Ambia Bwana najua hata haya utayatenda. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, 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 asante Yesu. Hebu uko hapa na kuna mambo umekuwa ukitamania Mungu akutendee katika jamii yako. Inaweza kuwa ni mtoto, pengine unaaminia Mungu njia zake zirudi, pengine ni mtoto amepotea. I don't know. But I just want to encourage you mpendwa, lolote ambalo unatamani Mungu akutendee, unajua Mungu amenena katika maisha yako, katika jamii yako. Neno la Bwana siku ya leo, muamini atatenda. Muamini atatenda. Do not give up on God.